Sasa soma Nipashe la leo limeandika kizimbani akishtakiwa kwa kumwingilia mbuzi.
60 hela.
Habari hii kutoka Muheza. Huyu bwana anaitwa Self Sauli, miaka yake 25, kijiji anachotoka ni Kwemnyesi. Kwanza picha inaanza, kijiji anachotoka tu ni Kwemnyesi, tarafa ya Bwembwera, wilaya ya Muheza, mkoa wa Tanga. Sasa yeye ametinga pale mahakamani, tena mahakama wilaya ya Muheza, na shtaka analokabiliwa nalo ni kumwingilia mbuzi jike. Naona bwana, somewa pale mashtaka yake pale na hakimu wa mahakama pale leo bwana, kitendo hiki ni kinyume cha sheria ya makosa ya kujamiana ambayo hii ilifanyiwa marekebisho mwaka 2020.
Bado ya moto hiyo.
Tena moto hii sheria.
Wanazingatia. Wamerekebisha.
Unaona bwana bwana kosa hili bwana naambiwa bwana ulitenda Novemba 3 mwaka jana, kijiji kinaitwa Kwemnyesi.
Ambapo sio zamani.
Unaweza bwana wewe si unatokea kwa kijiji cha Kwemnyesi bwana?
Kwa miezi hapo mwaka.
Ndio. Sasa wewe bwana siku hiyo ulitenda kitendo hiki ukamuingilia mbuzi, na anayemmiliki mbuzi ni bwana Ali Kiseto. Ukamchukua bwana mbuzi wa bwana Ali Kiseto, huyu ni mkazi wa Kwemnyesi. Oh, unajua mheshimiwa na nini na nini, akakana. Unajua bwana akakana kudai kuwa alikuwa anafanya kazi ya kuchunga tu mbuzi wa bosi wake.
Bongo hao.
Oh bwana, waongo tu. Mimi nilikuwa namchunga tu bwana mbuzi wa Ali Kiseto.
Mbuzi wa Ali. Mbuzi wa Kiseto hao.
Na unajua akaenda mbali zaidi, unajua bwana Kiseto mimi nilimdai tu mshahara miezi 6 ndio akanipa kesi.
Kalipa kesi.
Mshahara wangu ilikuwa ni karibu 600,000, miezi 6 bwana Ali Kiseto hajanilipa. Yeye akaamua kunitengenezea kesi kwamba mimi nimemuingilia mbuzi.
Kalizusha hiyo.
Wewe mheshimiwa hakimu unavyoniona mimi wa kumuingilia mbuzi mimi?
Na
Wewe unavyoniona bwana, ajitetea bwana, ndio akana bwana.
ajitetea Sauli huyo.
Sauli huyo bwana, Self Sauli huyo.
Sauli sio na yeye sio kama kaka kifaa.
Kajipanga
Japokuwa utetezi wake sasa hapo bado
yeye akaleta swala la mshahara.
hilo kafungua kesi nyingine.
Ile sasa Sauli, wewe kama mshahara, hiyo ungefungua kesi nyingine.
Hapa kesi umeingilia mbuzi wa Bwana Kiseto.
Hapa kesi wewe bwana Kiseto, mbuzi jike. Ndio kesi iliyoko mbele yetu bwana Sauli.
Na mimi ninavyomjua Bwana Ali, ile mbuzi hamtaki tena. Kwanza haliki.
Bwana Kiseto hamtaki tena.
Wewe ukimtaka.
Aliki.
Sasa wewe nini yule mbuzi?
Wewe unampeleka wapi
Wewe ukimpeleka wapi mbuzi?
Bwana Kiseto kashamsusa yule mbuzi.
Wewe chumvi ukimchukua?
Mimi singemchukua. Mimi ningeungana na Kiseto pia.
Weka wewe chinjeni pekee nikitolewa kwa mbwa. Maana wewe shaingia najisi. Anafaa tena wewe?
Afai bwana. Lakini huku na huku bwana Sauli imemuuma.
Maana Kiseto imemuuma mpaka fungua kesi.
Lakini bwana Sauli naye anakuja anamwambia bwana nakudai bwana mshahara wangu 600,000 hapa.
Sasa yule ambaye wewe unakudai. Sawa.
Sawa.
Hapa kesi yako mezani.
Lakini mezani wewe umwingilia mbuzi.
Hizo zako 600 hizo kafungua kesi nyingine huko. Lakini hapa tukawe kesi ya msingi. Umemuingilia hujamuingilia?
Ndio kesi iliyokuwa hapa.
Ndio yuko hapo hapo. Toa utetezi wako. Unadai mshahara nini? Ndio tunapofeli hapo.
Kurasa za magazeti.